Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2021, tunafahamu mambo ni mengi, muda ni mchache, kila mmoja anazungumza yake na kila mmoja anahitaji kushinda mchezo huo. Sasa hapa tunakwenda kuiangazia klabu ya Simba baada ya taarifa kutoka hii leo, baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kuwakosa kwenye mchezo huo, na nitataja hapa sababu za wachezaji hawa ni kwa nini wanakosekana kwenye mchezo dhidi ya Yanga siku hiyo ya Jumamosi. Klabu ya Simba kwenye mchezo huo itamkosa winga Bernard Morrison. Bernard Morrison atawakosa Yanga kwenye mchezo huo baada ya kile kifungu chake mpaka sasa hivi bado hakijamalizika. Tunafahamu shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF walimfungia Bernard Morrison kwa kitendo chake cha kuvua bukta na kuvaa kichwani huku akibaki na chupi, swala ambalo baadaye TFF wakaibuka kwenye kamati ya maadili wakamfungia michezo mitatu pamoja na faini juu. Sasa hiyo ndio sababu ambayo moja kwa moja inapelekea Bernard Morrison kwenda kukosekana kwenye mchezo huo. Lakini pia kwenye mchezo huo mchezaji mwingine ambaye anakwenda kukosekana ni Jonas Mkude. Taarifa ndani ya klabu ya Simba zimeeleza kwamba sababu ya Jonas Mkude kukosekana siku ya Jumamosi ni kutokana na matatizo ambayo alionayo hivi sasa. Jonas Mkude alifiwa na mtoto wake siku chache zilizopita tu. Sasa baada ya taarifa hiyo, yeye ikabidi afuatilie mambo ya msiba juu ya mtoto wake, kwa sababu kila mtu tunafahamu pale ambapo anakuwa anapata na matatizo, basi kwenda tena kazini inakuwa ni taabu, ya maana kwamba bado akili yake inakuwa haijasimama vizuri kwenda kupambana zaidi kitimu. Kwa hiyo klabu ya Simba imetangaza kwamba wachezaji hawa wawili hakuna ambaye atacheza kwenye mchezo huo. Sasa kutokana na kukosekana kwa wachezaji hawa, Bernard Morrison tunafahamu kuna backup yake ambaye kuna Peter Banda au Sako, wanaweza wakacheza vizuri tu kwa upande wa nafasi yake. Lakini pia Jonas Mkude tunafahamu Sadio Kanouté yupo, Mzamiru yupo pamoja na Tadeo Lwanga, lakini pia bado kuna wachezaji wengine wazuri ambao wanaweza wakacheza eneo hilo na bado Simba isipate tabu. Kwa upande wako pia unadhani kukosekana kwa wachezaji hawa ni wapi kwa upande wa Simba linaweza likawa kwa pengo kidogo, upande wa Jonas Mkude au Bernard Morrison? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.